Na hii daraja ni kubwa sana ambayo wanazuoni wasema yoyote ambaye kwamba ataweza kufanya muraqaba na khawatir zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana ya kumuhifadhia viungo vyake. Ikiwa khatiri yako umeihifadhi na machafu, haikufikiria machafu, basi Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kuhifadhi viungo vyako. Ikiwa jambo halikuwahi kupita katika fikra zako, huwezi kulifanya kwa vitendo. Ikiwa jambo halikupita katika fikra zako, huwezi kulisema kwa maneno. Kwa hiyo kabla hujaangalia muraqabatul lisan, muraqabatul jawarih, muraqabatul qalbi, kwanza chunga muraqabatul khawatir, mawazo yako yaliyomo katika moyo wako. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ya'lamu ma fi anfusikum, yale yaliyomo ndani ya nafsi, kwa maana kwamba hujayafanya lakini yanajiri katika moyo, yanapita katika akili yakizunguka, hayo unayoyafikiria katika khawatiri zako, Allahu ya'lamuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtaduna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la khair kwa kuja kutuchukua, na kama kuna jambo ambalo nimekosea pia vile vile kama kawaida naomba mnisamehe, na kama kuna jambo ambalo nimepata basi ni kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na faida ya mwisho, ndugu yangu Muislamu, unapoingia katika msikiti baada ya kutawadha kusali raka mbili, ni vyema ukatia nia ya kukaa i'tikafu, kwa sababu kule kukaa ndani ya msikiti pia ni fadhila kubwa sana. Licha ya kukaa, hata kulala ndani ya msikiti, umechukua udhu wako ukaingia ukatia nia ya itikafu, basi hata ukalala masaa 10 waandikiwa thawabu muda ule uliotia nia ya itikafu mpaka utakapotoka ndani ya msikiti, unaandikiwa thawabu, kwa maana kwamba ufanye amali yoyote, umelala tu, lakini ile nia ya kutia itikafu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia thawabu. Kwa hiyo tumepata thawabu za darsa, tumepata thawabu za kuchukua muda wetu, masaa tulokaa. Haya masaa tulokaa na haya madakika tulokaa hayakwenda bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani atakuja kuyafidia inshallah. Na baada ya kuwa pata thawabu za darsa, pia pata thawabu za itikafu. Kule kukaa peke yake ni thawabu tosha. Pengine umeingia msikitini saa 4 hakuna mtu, umechoka, ukachukua udhu wako, ukaingia msikitini kwa swala raka mbili za kwa msikiti ukalala, basi maadamu umetia nia itikafu, lala masaa 20 inshallah. Masaa yote 20 unaandikiwa thawabu za kule kukaa ndani ya msikiti. Kwa haya machache inshallah nitoe ruhusa kila la kheri inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna minas su'ada'i maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya matrudin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Waj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina.